Haya, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imekwisha kumalizika na wakupata amepata, lakini wakukosa na wenyewe wamekosa, na kilichobaki sasa ni kuweza kujipanga ama kuweza kuanza kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu wa 2021. Young Africans ndio hivyo tena, msimu ujao basi ama msimu unaoanza mpya nafikiri watafanya makubwa zaidi kama ambavyo wamekuwa wakiahidi kupitia kwa uongozi wa klabu hiyo, lakini wakishirikiana kwa ukaribu zaidi na GSM ambao wamesema kuanzia tarehe 1 ya mwezi ujao, yani mwezi wa 8, wataanza kuweza kutambulisha wale nyota wote ambao wataweza kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga, na taarifa nyingi ambazo nitakufahamisha kuhusiana na yote hayo kutoka kwa Hersi Saidi ambaye amenukuliwa na chanzo chetu cha taarifa ambazo zimeweza kuweza kutufikia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 rasmi GSM, kampuni ambayo inawadhamini Yanga, imeweza kuondoa hofu mashabiki wa timu hiyo na kusema kwamba wakae mkao mzuri na kuna mambo makubwa ambayo wanaenda kuyafanya kuanzia siku hiyo ya tarehe 1. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia. Tumekuwa pamoja kwa kipindi chote na nikusihi tuendelee kuwa pamoja kwa nyakati zote ili tuendelee kuweza kufahamishana taarifa zetu mbalimbali. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kunifuatilia, lakini big up kwa Petro Mwalongo na big up nyingine nyingi ambazo nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali. Wadhamini wa Yanga azungumzia kampuni ya GSM ambayo rasmi imewaondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuambia kuwa kila kitu kuhusu usajili wao umekwisha kuweza kukamilika na jumla ya washambuliaji wawili, lakini pia winga pamoja na mabeki wa pembeni na kati ambao wamesema kwamba watatua siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020. Kauli hiyo ya ambayo imetolewa na mkurugenzi wa uwekezaji GSM Engineer Hersi Saidi, ambaye yeye ndiye amekabidhiwa fungu la fedha kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili wa nyota hao watakaotua kuweza kuichezea timu hiyo kuelekea kwenye msimu mpya ama msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu wa 2021. Hersi anasema kuwa wamepanga kusajili wachezaji 9 pekee katika kuelekea msimu huo mpya. Kati ya hao watano wa kimataifa ambao mastriker wawili, lakini winga, kiungo mkabaji na beki wa kushoto ambao hao ndio wapo kwenye mahesabu. Hersi anasema kuwa wachezaji hao wataanza kuweza kutua kuanzia Agosti 1, yani kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 mara baada ya ligi kuu ambayo tayari imeshakwisha kuweza kumalizika, na hii ni baada ya kuweza kumalizana nao. Kati yao hao wapo wanaotajwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ama wachezaji hao ambao wamekuwa wakizungumziwa kwenye taarifa mbalimbali kuhusiana na wao kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Lakini pia wapo ambao hawatajwi ama ambao hawazungumziwi sana, lakini ni miongoni ambao huenda tukawashuhudia wakiweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. Heritier Makambo kutokea Horoya AC ambaye anatajwa, lakini pia yuko Jesse Were ambaye hazungumziwi sana, lakini Mariki Makwata ambaye anaichezea Zesco United, na ni kati ya hao wawili yuko mmoja ambaye anatajwa kuweza kujiunga ama atatua mara baada ya klabu hiyo inayomiliki kuweza kukubali dili la yeye kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Lakini kumbuka kwenye majina ama baadhi ya Wachezaji ambao walikuwa wakitajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, jina pia la Soni Yokuba, lakini pia lilikuwepo jina la Michael Sarpong ambao hao ni wachezaji huru kwa hivi sasa, lakini pia winga Tuisila Kisinda ambaye anaichezea AS Kigali ya AS Vita ya Congo, lakini pia Ali Niyonzima, Eric Rutanga ambaye anatajwa tayari ameshakwisha kuweza kumalizana na Yanga, lakini pia wamekuwa wakitajwa wachezaji wa zawa, nazungumzia wachezaji wa hapa nyumbani ni mabeki Yasini Mustafa wa Polisi Tanzania, lakini pia Kibwana Shomari wa Mtibwa pamoja na beki wa kati ambaye anatajwa pia kwamba mambo yakienda vizuri atamalizana na Yanga, anamzungumzia Abdallah Shaibu Ninja. Na mtoa taarifa ameongeza kuwa wachezaji hao watatua nchini haraka kwa ajili ya kuweza kusaini mikataba sambamba na kuingia kambini kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya ujao. Amenukuliwa mtoa taarifa na kusema kwamba hatutavunja kambi kama tulivyotangaza awali, kwani timu itaendelea na kambi ya kujiandaa na msimu ujao. Lengo ni kuwa na pre-season ndefu kwa ajili ya wachezaji wetu kupata muda wa kuzoeana ili kabla ya ligi timu iwe imejengeka kwa maana ya kucheza kitimu, kwani tumepanga kufagia kwa kuondoa wachezaji wasiokuwepo kwenye mipango yetu baada ya kocha kuweza kutoa ripoti yake ya usajili kwa wachezaji asiowahitaji. Hivyo wale asiowataka tutavunja mikataba yao kwa kuweza kuwalipa pia na stahiki zao ili kuweza kuondoka kwa heri. Upo uwezekano mkubwa wa kikosi chetu cha kwanza msimu ujao kuwepo na wachezaji watatu hadi wawili pekee na wengine wote watakuwa wapya. Hivyo lazima timu ikae pamoja ili kocha apate muda wa kuweza kukiandaa kikosi chake. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mtu ambaye amepenyeza kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kambi itaendelea kama kawaida, ama Yanga wataendelea na kambi, na hii ni kwa sababu pia ya nafahamu vitu vingi vilitokea hapa ikiwemo corona na nini. Kwa hiyo msimu umechelewa kuweza kumalizika, tofauti na ambavyo imezoeleka, msimu ungekwisha kuwa umemalizika tangu fikiri mwezi wa 5 ama mwezi Mei, lakini kwa sababu ya janga la corona ilibidi ratiba ibadilishwe, hivyo imepelekea ligi kuchelewa kuweza kumalizika, na hiyo ni imeweza kutoa sasa imefanya ratiba imekuwa fupi, hivyo baadhi ya timu huenda zikaendelea na kambi na kuendelea kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya huu kuweza kumalizika. Na GSM kupitia kwa Hersi Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo, ambaye aliweka wazi pia kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kusema jambo la kwanza ambalo kwenda kuweza kulifanyia kazi ni kusimamia kuweza kuhakikisha wanasuka uongozi madhubuti ndani ya klabu hiyo. Lakini pia ameonyesha hatua ya pili ni kuweza kutengeneza muundo bora wa idara ya ufundi kupitia mchakato wa mabadiliko unaofanywa na kampuni ya La Liga ukifadhiliwa na kampuni hiyo ya GSM. Na hatua ya tatu ameonyesha kuwa wanakwenda kununua wachezaji wenye tija na bora, ambapo mambo hayo matatu watahakikisha wanayafanyia kazi ama yanafanyika kwa umakini, weledi, uzalendo, mapenzi makubwa pamoja na ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Na Hersi anasema kwamba mambo hayo matatu yatafanyika ndani ya muda mfupi bila kusita wala kutetereka, huku akiongezea na kusema kwamba kutaka watu kuhesabu siku ama kuzihesabu siku kutoka hivi sasa na kuanza kutekeleza hayo mambo ambayo yatavivutia hata vizazi vijavyo. Kwa hiyo miongoni mwao ni pamoja na swala zima la usajili ambalo Yanga watalifanya kwa kushirikiana na kampuni hiyo ya GSM. Tarehe 1 ya mwezi ujao, nazungumzia mwezi wa 8, siku chache sana zijazo kuanzia hivi leo ama kutokea hivi leo ni kama siku 3 ama 4, na baada ya hapo dirisha la usajili rasmi litafunguliwa na wachezaji ambao pia wamekuwa wakitajwa kuweza kutua ndani ya kikosi hicho cha Jangwani. Tutaanza sasa kwa shuhudia. Wazungu ama Waingereza wanasema kwamba the waiting is over, na ndiko ambako tunaelekea baada ya kuweza kumaliza msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara salama kabisa, na sasa tunaangalia maandalizi ya msimu ujao, ama tunaanza kujiandaa na kuona mambo ambavyo yatakwenda. Taarifa mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia, na kama ambavyo nafahamu kuelekea dirisha kubwa la usajili, kwa hiyo kutakuwa na taarifa nyingi ambazo zinahusisha swala zima la usajili, lakini pia tutakuwa tukikufahamisha kuhusiana na taarifa za timu wapi ambako wataenda kuweza kuweka kambi na kucheza michezo ya kirafiki, kwa maana ya michezo ya pre-season kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi, na masuala yote, taarifa zote kwa ujumla bado zitaendelea kuweza kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, licha ya kwamba tayari pazia la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara limeshakwisha kuweza kufungwa ama ligi imeshakwisha kuweza kumalizika. Wakupata amepata, wakukosa amekosa. Big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up kwa watu wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na ripoti hizi mbalimbali.
Wape salamu.